Ivanka ndo jina langu mimi. Nilikuwa kwenye mahusiano na mkaka mmoja hivi. Yule mkaka wanamuita Hemedi. Na kama mnavyojua majina ya kina Hemedi, jamani, ni wasumbufu, watukutu, sio mchezo. Tutawafuatilia. Sasa yule mkaka jamani, alikuwa ni hatari sana. Yaani ni aina ya wanaume ambao kila mwanamke ni lazima anahitaji kuwa naye. Anyways, tulikuwa katika graduation ya kumaliza university, ambapo chuo chetu walikodisha ukumbi mmoja mkubwa sana katikati ya mji. Siku hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana kwa upande wangu mimi, naweza nikasema. Wadada, wakaka, kila mtu alipendeza. Yaani tulirembwa, tukarembeka. Kila mtu alikuwa ananukia the way alivyokuwa na feel. Ananukia unyunyu, manukato mazuri. Basi bwana, mimi niliwahi kukaa siti za mbele, ambapo alikuwa amekaa mpenzi wa roho yangu mimi, shangazi yangu kipenzi Mbuza. Nyie mnasemaga mashangazi wote tena madogo, si ndio? Ati ni mbwa. Basi kwangu ni tofauti kabisa. Kwangu mimi shangazi ndio ilipo dunia yangu. Bila Mbuza mimi si kitu. Mimi si lolote hapa. So huwa ni lazima nimrespect Auntie Mbuza wangu. Sasa katika sisi wahitimu kulikuwa kuna huyo mkaka mmoja hivi alikuwa anaitwa Colin. Ila huyu mkaka ndo alikuwa handsome wa chuo kizima. Alikuwa ni msafi, alikuwa na pesa, alafu kubwa kuliko wadada wanamshobokea vibaya sana. Yaani Colin alikuwa hatongozi, alikuwa anatongozwa. Wanawake walikuwa hawachomoki kwa Colin. Manake binafsi itakuwa hauna pa kutokea. Na kama alionyesha dalili za kukutaka, ni siku moja tu kitu ndani. Ase Colin wanamuita, maybe wanasema sugar, sukari ya warembo, tamu ya totos, nyota ya watoto wazuri. Hivi mnajua kwa nini shangazi yangu mimi nimemwita dunia yangu? Haya basi, keni chini niwaelezee. Mimi mamangu tulipokuwa kijijini, mama alinibeba tukiwa tumeelekea porini kutafuta kuni. Nilikuwa bado ni mdogo sana kipindi hicho, nilikuwa ni mdogo. Basi mama akawa ameniweka pembeni na kisha akaingia msituni zaidi, ambapo bahati iko upande wake. Aligongwa na nyoka bwana, sehemu mbaya sana ambayo haikuwa rahisi mamangu kupona. Basi kama mjuavyo, vijijini huduma za kiafya huwa ni chache, mpaka kupata msaada ilikuwa ni too late. Mamangu alifariki pale pale. Ndipo shangazi yangu kipenzi Auntie Mbuza alipochukua jukumu la kunichukua mimi na kuanza kunilea. Nasikia kuna watu mnauliza vipi kuhusiana na baba yako. Sikilizeni, iko hivi kuhusiana na babangu mimi. Hata pua babangu mimi over, sitaki kumuongelea kabisa jambazi yule. Popote pale mkimwona Shadrack Mugambi, mwambieni why between my life he's pissed around. I hate him. Baada pale nilianza kulelewa na Mbuza, anti wangu mimi, lakini sasa maisha hayakuwa rahisi kabisa kule kijijini. Ndipo Mbuza alipopata mwanaume na akaolewa, mwanaume wa mjini kabisa Dar es Salaam. Mbuza hakutaka kabisa kuondoka bila ya mimi. Basi tukawa tumehamia Dar es Salaam, ambapo yule mwanaume alikuwa ni mnyanyasaji sana. Kipindi hicho Mbuza alitafuta sana mtoto lakini hakupata. Na ndipo alipoona isiwe tabu, tayari anaye mimi, basi ikawa imetosha. Alipanga chumba kimoja cha kuishi na kuhamia kuendeleza maisha yake ya kila siku. Alijituma sana shangazi yangu huku na kule kwa ajili ya kunisomesha. Aliuza kila alichokuwa nacho shangazi yangu mimi huyu. Nilisoma kwa machungu, nilikuwa ni mtu mwenye adabu pamoja na utii, maana najua nilikokuwa nimetoka.
Nilikuwa nimetoka katika mazingira magumu. Naweza nikasema Mbuza au Auntie Mbuza, hakuna kazi ambayo hajaifanya tofauti na kazi ya Ram. Amejaribu kila idara. Mbuza wangu mimi amenilipia ada mpaka chuo kikuu, na vile sikuwa na mkopo. Lakini leo hatimaye mimi namaliza chuo. Amehangaika sana Auntie Mbuza. Basi bwana, hiyo siku kila kitu kilikuwepo kimeshapangwa vizuri, arranged. Ikafika time ya kupewa vyeti, nikawa nimeitwa Ivanka Moses. Nilisimama, nilizipiga hatua kuelekea mbele kwa profesa. Basi Mbuza wangu yuko nyuma yangu jamani, ananipepea na kanga mkononi. Jamani, vigelegele anapiga kweli kweli jamani, li, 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 li. Na huku akisakata rumba kweli kweli. Hana shida shangazi yangu, amepoa, hana kipengele chochote. Huyu tusimfuatilie. Tutawafuatilia huyu shangazi yangu. Tusimfuatilie. Asa basi, watu waliokuwa pale wengi walikuwa wanakata mbavu vibaya, wanacheka vibaya kwa vicheko. Yaani Auntie Mbuza, naweza nikasema kwamba ni mmoja ya macomedian sana, most comedian, ambaye shangazi yangu hatumia hata nguvu kabisa kuchekesha watu. Basi niko nimepewa pale cheti nikarudi kukaa. Sasa bwana, ikawa imefika zamu ya Kalin, akawa ameitwa pale mbele, akaenda. Basi akawa anaangaza macho huku na kule, haoni ndugu yake hata mmoja, yule Mr Handsome. Nikaona uso wake unakosa nuru, akawa mnyonge. Mbuza wangu mimi shangazi akaona isiwe tabu, yeye ni mzazi bwana wa kila mtu na ni mama wa wote. Akawa ameinuka na vigelegele pale, na huku kashikilia shilingi 10,000 mkononi, akaenda mpaka pale mbele. Nikaona uso wa Kalin uko kama umepata katabasamu kazuri na mwanana pia. Alipokea cheti akawa ameruhusiwa kurudi, lakini kabla hajaondoka pale ikawa imesikika sauti nzito ambayo ilitetemesha sherehe nzima. Wait, I'm here. Basi kila mtu akawa amegeuza shingo kutaka kujua who is this guys? Mbona sauti kubwa eti wait, wait, I'm here. Ai jamani, kopi ya Kalin ilikuwa inatembea kuja pale mbele. Ni mwanaume wa kumkadiria tu, alikuwa na age kama miaka 35 hadi 37. Wangapi mnamfahamu Osman Bey jamani? Sasa huyu mwanaume ndio yuko kama hivyo. Yaani nili handsome sijapata kuliona, lizuri mpaka linaboa. Dressing code yake sasa alikuwa ametupia jeans ya blue, t-shirt nyeusi, alafu ana mkoti mweupe. Yaani kaipendeza sana, serious naweza nikasema. Alikuwa anatembea haraka haraka as if alikuwa na pressure kuchelewa event. Alifika kwa amemhagi Kalin na kisha akawa amempiga piga mgongoni. Means kwamba congratulations brother. Congratulations bro. Finally you made it. Walikumbatiana kwa muda wakitabasamu na kisha kuondoka pale mbele. Zoezi la ugawaji vyeti likawa limekamilika na ndipo kila mtu akawa amechukua utaratibu wake wa kutafuta chakula. Shangazi yangu alikuwa amebeba ubwabwa, njegere pamoja na nyama kavu pamoja na za mchuzi na soda zikiwa tano. Akaniambia tutafute kasehemu tukae, tule tushibe, tuwe bustanini. Alisema Auntie Mbuza. Kwa tulibeba kikapu chetu vizuri, tukatafuta sehemu nzuri. Mbuza akawa ametandika kitenge pale chini, tukatumeka, tukapakua chakula. Tulianza kula na huku stori zikinoga. Sasa tukiwa katikati ya chakula, Kalen alikuja, alimkumbatia shangazi yangu. Nikawa nimeshangaa sana. Kwa ninavyomjua huyu mkaka vile ni mjeuri kisa handsome. Nilikuwa surprised sana. Akaniambia asante mama, umeokoa siku yangu ya leo. Alisema Kalen. Akasema karibu sana, mimi ni mama wa wote jamani. Wote yani dunia nzima. Mimi ndo mama yao. Nikasema jamani anti huyu. Haya basi mwanangu, kaa ule basi. Kalen alikubali kuketi pale. Shangazi akawa amempakulia chakula, alimpatia, alikula haraka haraka na kumaliza. Akapewa soda akameshushia vizuri na alishukuru mno.
Basi bwana. Baada yako amesemaje? Ivanka aliniita. Nikamwambia, Akasema sorry Ivanka. Baada ya shibe tu hapo. Nikasema hello Kalin. Nilimuitikia. Akasema if you never mind, can we have some photo together? Nikasema yeah, we can. Nilisimama. And your mommy too? Kanil akawa amemtaka na shangazi pia. Tukapiga naye picha. Kama kawaida mbu zangu mimi hana hata shida na mtu yoyote. Tukawa tumesimama wote, tukawa tumeelekea sehemu palikuwa pana gari zuri. Na palikuwa kuna gari kama 4 hivi zilikuwa zimepaki. Asule handsome alikuwa kakaa ndani ya gari. Then mlango ukaacha wazi. Alipotuona tu alishuka na kwenda kumkumbatia mbuzi zangu mimi. Oh, thank you for your kindness. Ili kwamba yule mkaka aliyekuja kwa sababu ya Kanel, yani ndugu yake aliyekuja kwa sababu ya kumsupport katika graduation, alipomuona alimfuata anti yangu mimi na kumwambia hivyo. Basi bwana, mbuzi wangu mimi haelewi Kiingereza jamani. Akasema asante kwa ukarimu wako. Ah, usijali baba, usijali mwanangu, alisema shangazi tu baada ya kutafsiriwa. Kameramani wao walikuwepo pale. Basi tukawa tumekaa fresh kwa ajili ya kupata picha ya pamoja. Baada ya kupiga picha tukawa tunaondoka. Yule mkaka handsome akawa amesema, sorry. Tukawa tumegeuka. Tunaweza kupata picha wawili? Yule kaka alisema akinitarget mimi. Niliogopa kidogo, imekuwaje? Mbona kama ni ghafla sana, but anyways. Shangazi akamwambia nenda bwana, nenda kapige picha haraka haraka. Alinisukuma kule kule alikokuwa yule mkaka. Basi mimi niko nimesogea. Watoto wa siku hizi ndio maana mnapoteza wanaume kwa uoga tu pamoja na hofu zenu. Sasa unaitwa unaanza kuwaza tena. Jamani mbuza, anti yangu mimi alikuwa anaongea sana ile mbaya. Hadi nikawa naona aibu. Yule mkaka akawa anacheka tu. Muda huo Kali alikuwa yuko busy na washikaji zake. Walikuwa na spend time pembeni tu. Asole kaka akawa amenisogelea. Ni mrefu kwangu. Alipitisha mkono mmoja mgongoni kwangu, alinikamata mabegani, then picha ikapigwa. Sijui nilikuwa naota ama nini yani, but ni uhalisia. Tulipiga picha, alikuwa amenishika begani. Baadaye akaniambia thank you. My name is Hemedi. My name is Hemedi. Nilitabasamu baada ya kusikia jina lake vizuri. Jamani ni mzuri kama lilivyo jina lake. Nikamwambia thank you too, I'm Ivanka. Akawa amesmile, akasema sweet name like yourself. Nikasema wow. Niliachia kicheko, lakini kwa kicheko fulani hivi kakuwa na aibu pale. Nikamwambia hongereni jamani, hakuna shida. Baba, nyie ongeeni tu, mpeane hata namba za simu. Haya mambo huwezi kujua nini kinachoweza kutokea kati yenu kwa hapo baadaye. Nikasema jamani, mbuzi wangu mimi shangazi, mbona kama ananiaibisha se? Haogopi hata mbele za watu anazungumza tu. Ye hajali, alikuwa uko busy kunifanyia mimi connection kwa Hemedi. Hemedi alicheka sana, lakini pia na kubonyeza dimpozi zake zilizokuwa zimeupamba vizuri uso wake. Jamani, Mungu fundi. Pamoja na wanawake wengi sana kumshobokia Kalin pale chuo, lakini hawakumjua kaka yake vile alikuwa ni mtamu kuliko hata yeye mwenyewe. Huyu Hemedi alikuwa ni mzuri sana sana. Hasa huyu mkaka ndo angekuwa Kalin, tungegaragara pale chuo kama kambare pale chuoni. Maanake Hemedi ni mzuri sana kuliko hata mdogo wake. Sasa tukiwa pale nikawa nimesikia Hemedi, please come. Sauti ilisikika upande wa pili iliyofanya Hemedi aondoke pasipo hata kuniaga. Oh, umekuja, welcome Machi, Norina alisema. Hemedi alizipiga hatua na kumfuata Norina. Nilimwangalia nikasema, kweli kizuri hakiliki. Kwa kweli hakiliki. Nikawa nimejisemea sasa, nikasema sasa nitafanyaje? Aliniita mwenyewe na kuniacha mwenyewe. Okay, no way. Nirudi kwa shangazi yangu, tuondoke.
Niko nimesikia, mwanangu, yaani huyu kijana naye mwenyewe hana hata msimamo, hajatulia huyu mwanangu, usimkubalie. Huyu atakuacha nyumbani aende kutafuta wamama nje, twende mwanangu nyumbani. Akawa amesema mbuzi wangu mimi, nilikuwa nimecheka sana. Yaani anavyozungumza as if tayari mimi na Hemedi tumekusha kuoana. Nikiwa na Mbuza, shangazi yangu mimi kila sehemu ni kuvunja mbavu tu. Yaani ni yuko serious na anachekesha vibaya. Kwa hiyo siku hiyo msikilizaji, tulienda na vimbweta mahali wanafunzi wanakojisomea pale, tuko tumekaa tupumzike kidogo then tuondoke, manake tayari watu walikwisha kuanza kutawanyika, kila mtu alikuwa anaelekea nyumbani kwao. Kwa hiyo tulikaa kama dakika 15. Mbuza akawa amepokea simu. Kuna mkulima alikuwa amekuja na mboga mboga, alikuwa anauza bei nzuri tu. Sasa alikuwa anataka awai wakanunua zile mboga. Nikasikia, he, wewe nani Ivanka? Embu twende mwanangu ni wai dili huko nyumbani. Nikamwambia dili gani tena shangazi? Akasema wewe, Mama Huzuni sasa amenipigia simu. Kuna mboga zinajumlishwa huko. Embu twende tuwai. Nikamwambia bwana shangazi tangulia. Mimi nitakuja, ngoja niagane na marafiki zangu. Akasema twende wote bwana, ukanisaidie kubeba mwanangu. So unajua umri wenyewe ushanitupa mkono huu. Nakomba bwana mwanangu. Mwana nilisikia uchungu sana. Marafiki wa kazi gani kuliko hata afya ya shangazi yangu. Nilibeba mizigo yangu, nikalivua joo, tia kwenye begi hao. Tulishika njia kuelekea stendi zinakopaki bajaji. Kwa hiyo tulitembea, tukapanda bajaji hao, tukaenda zetu tuendako. Tulienda hadi maeneo ya Vingunguti huko, tukawa tumemkuta mama fulani hivi anaitwa Mama Huzuni. Na wachuuzi wengine walikuwa busy tu kukusanya mboga. Shangazi alienda, tukawa tumekusanya pale matenga matatu ya mboga za majani. Asa zilikuwa ni nyingi sana, mpaka nikapata stress jinsi ya kuzibeba mpaka tufike nazo Tabata. Huko nikasema yaani kutiana stress tu kiukweli. Nikamwambia kwa shangazi, tunabebaje hizi mboga hapa? Nilimuuliza akawaza, akasema hapa mwanangu sina target na sina hata senti hata moja. Hela yote nimejumulia mboga. Na yule kijana nilimpatia pale ile shilingi 10,000. Angalia sasa Ivanka, hata senti 100 sina. Alisema akifungua kitenge chake kuonyesha kwamba hana kitu kweli. Msikilizaji, huwa naumia sana nikiona shangazi yangu anateseka kwa ajili yangu. Sure, huwa inadikata. Nilifungua mkoba wangu, nilitoa shilingi 30,000 ambazo nilikuwa nimepewa kama zawadi na lecturer wetu mmoja hivi. Alikuwa ni rafiki yangu sana. Nikamwambia haya shangazi, nauli hapa, tutafute guta tuondoke zetu. We, amekupa nani yule mweupe au? Si tulikubaliana hakufai, hana hata msimamo. Nikamwambia jamani shangazi. Nilijikuta nacheka sana ujue. Nikamwambia hapana shangazi, ni zawadi tu hizo nilikuwa nimepewa na rafiki zangu. Akasema mwanangu, wewe yule mweupe amenikwaza sana. Yaani amekuacha, ameenda huko kwa mama wengine. Usije kumkubalia mwanangu akoe hata mara moja, utakuja kulia. Nikasema da. Basi hapo shangazi ashanitafutia kabisa mwanaume. Kwa mwendo huu ananikomalia kabisa yule mweupe. Kwa hiyo tuliondoka tukawa tumerudi zetu nyumbani. Majira ilikuwa shaenda sana. Ni kama saa 2 za usiku ndio tukawa tumefika nyumbani. Tunaishi wawili tu mimi na shangazi kama nilivyowaambia. Shangazi yangu Mbuza hana mume wala mtoto. Alishawahi kuolewa kwa mara ya pili na mwanaume ambaye alikuwa ni mwiba kwenye maisha yake. Atikisa tu shangazi hakuweza kuzaa, basi mwanaume akawa anakuja na wanawake mpaka nyumbani, wanalala kitandani, then Mbuza wanamtimua, analala sebuleni. Yani ilikuwa ni tafrani kiukweli. Kwa shangazi yangu ndio ilikuwa maisha yake. Analazwa sebuleni, wao wanashiriki mambo yao huko wapi? Huko chumbani. Eti alikuwa hatakiwi kuondoka, alikuwa anatakiwa kushuhudia uchague anavyofanya yule mwanaume. Ase ilikuwa ni pigo sana kubwa kwa shangazi yangu mimi. Akasema ya nini yeye? Yaani kwamba ya nini mie jamani, ya nini? Mtu kakutana naye ukubwani tu kwenye miaka 30 na kuendelea. Yaani miaka 30 plus. Ya nini kutesa moyo? Angalia ni binti mdogo akaamua kujikataa bwana.
Akapanga chumba na kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, tangu siku hiyo anti yangu Mbuza hajawahi kuolewa tena na hana mpango tena kama huo. Msinivumilie jamani manyanyaso ya wanaume zetu. Eti kisa tu watu watanicheka nikiachwa mimi. Sikilizeni nyie wanawake, uhai wako wewe ni bora kuliko hata huyo mwanaume mwenye vichwa viwili. Chukueni somo kwa Mbuza, chukueni somo kwa shangazi yangu mimi, mtakuja kufanikiwa mkinisikiliza. Kwa tulipumzika, kila mtu chumbani kwake kusubiri kukuche asubuhi, tuendelee na harakati zingine za duniani. Kumekucha kama kawaida, nashukuru Mungu. Kama dawa tulikuwa rodi, mimi na Aunty Mbuza kutembeza mboga. Napenda sana kumsaidia kuuza mboga. Through yeye hataki kabisa. Anataka eti mimi nitafute kazi, lakini kila siku huwa namwambia nikipata kazi ndipo nitakuja nitaiacha kazi ya kwake yeye. Lakini huwa napenda sana kumsaidia shangazi yangu sana tu. Lakini sio hivyo, tulikuwa tuna oda za kupeleka mizigo kwenye moja ya hoteli kubwa tu hapa mjini. Kwa hiyo nikawa nimemuuliza Aunty Mbuza, hivi ulipataje hii tenda kuleta mboga hapa kwenye hii hoteli? Akaniambia, mwanangu, jana usiku saa 6 nimepigiwa simu, sijui namba ni ya nani. Ile naambiwa tu asubuhi njoo na mboga hotelini. Unanielewa mwanangu? Nikasema atakuwa ni nani huyo shangazi? Akasema hata mimi mwenyewe sijui, wewe twende tu, tutamjua huko huko. Tuliendelea na safari, tukawa tuna matenga yetu vichwani. Shosho, elimu bila pesa ni makaratasi tu. Kuna watu nawasikia, oh, umesoma hadi chuo kikuu alafu unauza mboga za majani, ulitaka mimi niuze nini? Hebu acheni ushamba je. Kwa tulikuwa tumefika pale, tulikuwa tumepokelewa. Yule mhudumu alikuwa ni mdada mrembo tu mzuri. Akasema, ehe, ni za shilingi ngapi hizi? Sasa tukasema hatujahesabu. Nilimjibu mimi hapa. Akasema, hebu kafikirieni kwanza mseme bei. Niko busy na kazi. Kale kadada kalitufokea. Eti oh, kafikirieni mseme bei, niko pale busy kwanza, niko busy, niko na kazi. Asabi mkubwa akamuulizaje, akasema kwa hiyo mmetuita kuja kutufokea au kuja kununua mboga? Mbuza akawa amekasirika. Akaniambia, mwanangu, hebu beba tuondoke. Akawa ananituisha tenga la mboga tusepe. Mtoto mdogo namna kama hiyo huwezi kabisa kutudhalilisha sisi kwa kutofokea. Sasa shangazi yangu mimi sauti yake ni kubwa, basi ni ana busy busy fulani hivi. Basi watu walikuwa pale jirani wakawa wamejaa pale. Marufuku kunipigia simu kutaka mboga zangu, pigeni hao hao maskini wasiojiweza wenye njaa. Mimi sina njaa, nimemsomesha mwanangu kwa mboga hizi hizi mpaka chuo kikuu. Huwezi kunifokea mtoto mdogo kama wewe. Halo, Aunty Mbuza alifoka, alikuwa na hasira sana. Mara ghafla tulisikia sauti ya kiume ikisikika pale baada ya kelele kuwa nyingi sana. Ni ile ile sauti ya yule mkaka mzuri mzuri, alisema kwamba excuse me, what's going on here? Nikasema jamani, hii sauti. Tuligeuka wote. Na watu baada ya kumwona mtu yule walitawanyika wote. Alibakia kale kadada tu. Ni Hemedi yule mzuri, kaka wa yule jamaa tulikuwa tumegraduate naye. Akasema, ho, ni wewe? Yaani kumbe ningejua nisingekuja kabisa. Alizungumza shangazi baada ya kugeuka na kumwona Hemedi. Nilicheka jamani. Nikasema ni antu yangu jamani, kwa kupanic ni namba 1. Akasema no please auntie, tunaweza kuongea pembeni tafadhali? Akasema tuongee nini? Tuongee nini? Jana wewe unamwacha mwanangu unaenda kupiga picha na wamama wengine ili weje? Embu mwanangu Ivanka tuondoke. Alisema auntie. Akasema no, nilikupiga simu nahitaji mboga za majani zote, so kuhusu jana tutazungumza tu na nitakuomba radhi, but naomba nilipie hizo mboga. Lipia zote 70,000. Mbuza shangazi yangu mimi akawa ameropoka. Mboga zenyewe ukiangalia ni ndogo tu. Ni ndogo kweli kweli, serious. Akasema okay poa, mimi nitalipa. Hemedi akawa ametoa wallet. Alitoa wekundu 15 alimpatia shangazi. Nimesema 70, mbona kama umezidisha? No, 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 no.
Utanunulia hata maji anti. Hapa sawa, sisi tunaenda. Shangazi akawa amenishika mkono ili tuondoke. Akasema no, naomba tuzungumze please. Hemedi alizungumza. Dakika 5 tu. Munge dakika 5 tu, alisema shangazi. Kwa hiyo tuko tumetafuta sehemu tulivu. Tuliketi mimi na Hemedi. Akasema samahani kwa kilichotokea jana, ni makosa yangu mimi. Maana sikutoa maagizo yoyote. Si unanielewa? Mpokelewe, yani sikutoa maagizo. Hivyo kaniombe radhi pia kwa shangazi kwa kilichotokea, alisema Hemedi na huku akitoa simu yake. Hello, naomba Jeni aje. Alipokuwa amezungumza hivyo Hemedi akawa amekata simu. Dakika moja yule mdada akawa amekuja. Ndio Jeni mwenyewe sasa. Yaani unanifokea mimi? Mimi si sawa na mama yako wewe mtoto wewe. Shangazi Mbuza si akawa amelianzisha tena sasa. Yaani ni ana uchungu kweli kweli. Serious kabisa, ni mchungu kweli kweli. Alipomtazama tu yule bibie. Yaani unanifokea mimi? Hey, hey. Okay Jeni. Apologize please, alisema Hemedi huku akiwa amekunja uso wake. Samahani auntie, sikumaanisha kwa kufokea, haukunielewa tu vizuri. Naomba unisamehe. Akasema haya, potea hapa. Basi bwana Jeni huyo mbio akaondoka. Sasa baba, sisi tunaondoka. Naomba basi niwapeleke nyumbani mama, ili ututelekeze njiani uende kwa mama wengine. Mbavu zangu jamani msikilizaji, nikasema hey, jamani, yani shangazi yangu mimi ni kiboko. Hemedi alicheka sana akasema kwa nini auntie? Kwa nini watelekeze? Wapi na lini? Akasema umesahau siku ile, umesahau si jana tu. Jana siku gani auntie? Jana ile mwanangu umemwita mnapiga picha, uko nini ulimwacha ukaenda kwa mama wengine, akabaki peke yake anakodoa macho tu kama fundi saa vile, kapoteza kile kinati cha simu au kinati cha saa. Wewe unadhani kwamba mimi jana nimesahau? Hemedi alicheka sana. Auntie, mimi sikuwatelekeza. Wale ndugu zetu sio wa mama. Wale ni wageni wangu mimi, walikuwa wametoka Morocco kwa ajili ya sherehe ya Kalin. So ingekuwa ngumu kuacha pale wageni. So naomba nisamehe sana shangazi. Jamani msikilizaji, Hemedi ni aina ya wanaume ambao kila mwanamke anatamani kabisa kuwa naye. He is so lovely and handsome man. Yani yuko tofauti kabisa na huyu kivuruge Kalin ambaye ni mdogo wake. Hemedi akawa ametuagizia pale chakula bwana, kitamu kweli kweli. Ile hoteli walikuwa wanapika vizuri. Kwa tulikula pale na shangazi yangu Mbuza, karibu tupasuke. Hatujawahi kula chakula delicious kama kile. Serious kabisa. Basi kwa siku hiyo tulizungumza kidogo tu na shangazi, akaomba tuondoke. Akasema anaweza kuwasogeza jamani mpaka nyumbani, msipate shida bwana. Alisema Hemedi alitoa funguo ya gari. Kwa hiyo tuko tumetoka pale mpaka nje ya geti, sehemu ya maegesho ya magari. Hemedi aliwasha gari na kutufungulia mlango. Tuliingia mimi na shangazi, then akafunga mlango na kwenda kuwasha. Safari ilianza tukimwelekeza njia. Njia nzima Hemedi ilikuwa kimya tu, lakini sauti ya shangazi Mbuza ndio ilikuwa imetawala ndani ya gari. Alikuwa anazungumza hili, anazungumza lile, anapiga hesabu za mauzo yake ya siku, anagawa faida na mtaji. Yaani da, bana shangazi yangu. Mimi muda huo kama kawaida, mama nilikuwa kimya tu, sina hata maneno mengi. Ilikuwa natizama tu vile picha linavyokwenda. Tulifika sehemu ni njiani, lakini kulikuwa kuna majengo mazuri alafu marefu. Sorry auntie, naomba dakika 5 tunarudi, alisema Hemedi. Ukichelewa sisi tutakuta tumeanza kuondoka kwa miguu. No, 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 no. Hakuna shida yoyote. Hakuna shida. Basi kwa tumejikuta pale tumecheka, manake si kwa gubu la auntie yangu mimi. Nikamwambia lakini auntie, Mbona kama unatia aibu ujue? Nilimwambia baada ya Hemedi kutoka. Akasema aibu gani? Kwa hiyo hapa mimi nimejichafua si ndio? Ah, ngoja mimi nishuke ili aibu isiendelee. Akawa ananitishia bwana kushuka shangazi yangu. Mimi namwangalia tu, wala simzuii. Nikamwambia wewe utajua mwenyewe, shuka utajua mwenyewe. Namjua vizuri sana shangazi yangu. Biti ni nyingi sana kuliko hata vitendo. Yaani vitendo ni sifuri. Alipoona simzuii, mwenyewe akawa amerudi bwana. Akarudisha miguu yake na kuiweka vizuri kwenye gari. Nikamwambia lakini shangazi, unamfokea sana Hemedi. Huyu ni mtu poa sana. Si hata na wewe mwenyewe umemuona. Ni mtu tofauti kabisa na jinsi tulivyokuwa tumemdhamiria au tulivyokuwa tumemzania. Nilijikuta namtetea sana Hemedi. Akasema najua mwanangu ushampenda. Sasa shauri yako. Akikukimbia utapambana na ndoa yako. Mimi usinihusishe. Alisema shangazi na kuendelea kabisa na mahesabu yake. Na punde Hemedi akawa amerudi akiwa na mifuko miwili ya zawadi. Mimi jamani napenda zawadi. Acheni tu. Na kumbe alikuwa ametoka supermarket. Aliweka mifuko nyuma ya gari na kuendelea na safari. Basi njia nzima ni shangazi yangu tu alikuwa anazungumza. Mama Isaya hajalipa hela ya mchango. Alafu tunatakiwa kwenda kumwona Sabina, mtoto wake amejifungua. Afadhali yeye amepata mjukuu, mimi naishi tu na kiazi tu ndani kwangu. Hey, yani bora hata yeye mwenyewe amepata mjukuu shoga yangu. Jamani nikasema jamani huyu shangazi yangu nini lakini? Nilijua nikimjibu tu basi nimeharibu. Niliamua kukaa kimya na msikiliza tu. Hemedi alikuwa busy anatabasamu na kudrive mwenyewe. Lakini mwisho Hemedi aliona afungulie tu muziki gospel taratibu kuepuka kelele za shangazi. Basi ile nyimbo sitakuja kuisahau kabisa katika maisha yangu. Ile siku ilipokuwa ameiweka. Alisema nataka kuwa shujaa, Bwana nisaidie, ila ushujaa wangu ni kukutegemea wewe. Najua hakuna shujaa pasipo na maadui, najua hakuna ushindi pasipo na mapambano. Najua msikilizaji mtakuwa mnafahamu vizuri. Huu wimbo ni wimbo wa yule yule komradi Ambwene Mwasongwe. Popote mtakapomwona Ambwene, mwambieni why between my story he's paced around. I love him. Huwa ananibariki sana huyu baba. Sure. Basi finally tulikuwa tumefika mitaa ambayo tulikuwa tunatakiwa kushuka, ili mimi nipitie mboga sokoni na shangazi yangu Mbuza aende kwenye mishemishe zake za mama kama vikundi na nini. Basi tulikuwa tumeshuka pale. Hemedi akawa amezungumza akasema, samani auntie, wote chukua mfuko wa blue na wewe Ivanka huo mwingine wa pink. Ai, asante baba, ila isiwe mari ya binti yangu, binti yangu haolewi saizi. Namtegemea sana huyu binti na sina hata mtu mwingine. Nikasema jamani, shangazi yangu mimi, mbona kama ni noma sana. Hemedi akawa ameacha tabasamu pale pana tu, then akawa amemwaga shangazi. Wakati tukiondoka, shangazi akawa ametangulia. Nilijikuta nageuka kumwangalia Hemedi. Naye mwenyewe alinitazama na kuniita, nikawa nimerudi kama hatua mbili tu. Akaniambia love you auntie. Mlinde sana shangazi yako. Alisema na kunipigia saluti, then akawa ametabasamu na kuniaga. Niliondoka nikiwa na tabasamu kama mjuavyo jamani, mambo ni mengi sana humu ndani. Katika hii dunia ni mambo mengi. Basi bwana, nilikuwa nimepita zangu market, nikawa nimechukua kila lililokuwa jambo langu la muhimu. Huyo nikaelekea nyumbani. Niliwahi mapema sana, nikawa nimeandaa kila kitu cha muhimu, chakula na nini, nikawa nimekaa vizuri kitandani kufanya ya kwangu mimi. Na kama mjuavyo, baada ya chuo ni kuandaa application letter. Yani unatuma maombi kila ofisi. Utakapokuwa umepata ndipo hapo hapo ukafanye kazi. Asiki kubwa tu mkono uelekee kinywani au uende kinywani. Basi siku hiyo nikawa naandika zangu barua kwa kutumia mkono wangu, sikuwa na laptop wala nini. Na maisha yetu ni maisha ya kawaida mno. Kwa nilikuwa nimeandika pale nikamaliza. Mimi rafiki zangu ni wengi sana, wanaume siku zote. Yani huwezi kunikuta mimi niko napiga story sijui na mdada, hapana kwa kweli. Maana najua vile wadada tulivyokuwa kama snitch.
Nafahamu vizuri. Sasa nilikuwa naandika, nilikuwa nimeona maajabu kwa mara ya kwanza. Of course nilikuwa na namba ya Karen, but hakuwahi kunipigia simu hata siku moja. Sasa mara nyingi alikuwa akinitext na kuuliza kipindi ama assignment. Maana mimi ndo nilikuwa siara wa kozi ya kwetu sisi ambayo tulikuwa tunasoma. Sasa wote tulikuwa tumesoma kozi moja, mimi ndo nilikuwa siara. Usiku ule akawa amenipigia simu Karen. Nilikuwa nimepokea simu, nikamwambia hello Karen, akasema hello Ivanka, mambo? Nikamwambia alikuwa amechangamka sana Karen. Nikamwambia poa tu. Niambie. Nilimuitikia, nikahitaji kumsikiliza alikuwa anajipia gani tena. Maana sio kwa dharau zile kule chuoni. Akasema kuna jamaa wangu amenipatia connection ya kazi, na hivi ninavyozungumza na wewe zinatakiwa kazi mbili tu. Nikamwambia zinatakiwa kazi mbili? Akasema yeah. Na nimeambiwa kuna barua zaidi ya 60 na kesho ndo siku ya usajili. Moyo wangu ulilipuka pa, nikasema Kwanza nilikuwa nimeshangaa sana. How comes Karen anitafute mimi? Wale madem zake chuo ameshindwa kuwapa connection ya kazi. Nikasema Lakini ya Mungu ni mengi sana, wacha na mimi nimzingatie. Nikamwambia kwa hiyo inakuwaje? Akaniambia kama hautojali, kesho nikupitie, twende tukapeleke barua za maombi, barua zetu sisi. Akawa ameniambia hivyo. Nilikubali, manake kwa wakati ule nilikuwa na uhitaji sana wa kazi. Maisha pale nyumbani ilikuwa haridhishi hata kidogo. Licha ya kwamba alikuwa nasonga, lakini ilikuwa haridhishi. Yaani shangazi alimaliza pesa zake zote kwenye kunilipia ada. Ukiangalia ndani hapafai, kochi zimeliwa na panya, mpaka panya wenyewe wameshiba magodoro, wameshiba masponji. Hiyo sakafu tu ase, ukianza kudeki unatoka na mchanga ndoo sita. By the way, nauchukia sana umaskini jamani, sio siri. Choo tu kimejaa hicho, mpaka kuna muda ukihitaji kwenda chooni, choo kikubwa unajifikiria sana. Kwa hiyo umaskini nauchukia sana. Nilikubaliana na Karen kwamba kesho asubuhi anipitie. Mazingira huku kwetu nilikuwa nimempatia location anichukue, twende zetu. Ni wakati wa mimi kumpatia kicheko tu Auntie Mbuza na kumfanya ajivunie kwamba alinisomesha na afurahie matunda yangu. Kwa nililala zangu pale, sina mambo mengi mno. Auntie Mbuza nikasema atakuta ugali mezani, atakula ataenda kulala. Basi kweli kulikucha na mwanga angavu wa jua laini tu la asubuhi likawa limechomoza. Niliwahi kufanya zangu usafi, nikajiandaa vizuri mpaka kufikia majira saa 2 kila kitu kilikuwa kiko sawa. Nikachukua bahasha nikatoka. Hasa ule muda ambao mimi huwa naamka, tayari Mbuza alikwisha kuondoka kwenda bustanini kuchuma mboga mboga kwa sababu ya biashara zake. Yaani kiufupi ni kwamba anti yangu mimi analala masaa 4 tu, anaamka saa 11 alfajiri. What a superwoman in this world. Nampenda sana anti yangu sana tu. Kwa hiyo nilisogea mpaka eneo la makutano pale tulipokuwa tumekubaliana mimi na Karen. Niliona gari ya Karen ikiwa imepaka. Nilishangaa, nilidhani kwamba atachelewa na kumbe wala alikuwa on the time. Alikuwa ananisubiri mimi tu. Nilikuwa nimesogea pale alipo, akaniambia, vipi? Nikamwambia mambo Karen. Akaniambia, Ivanka mtoto mkali wewe, uko poa? Karen ni mzinzi sana jamani. I hope nilishawaambia mwanzo tu. Yeye ni mtu wa totos sana. Yaani totos na yeye ni vitu sambamba. Lakini sio kwa mimi ase. Mimi haezi nikula. Kwa hiyo nilicheka then nilikuwa nimeingia kwenye gari. Asa mimi nilikuwa nimemwambiaje? Karen, kwani leo umekula nini? Mbona kama sijakuzoea hivyo? Akawa amecheka akasema utajua tu. Usiwe na haraka, kikubwa upate kazi kwanza. Nikamwambia nipate kazi? How about you? Nilishangaa kidogo, ananipeleka mimi kupata kazi vipi kuhusiana naye mwenyewe? Akaniambia, Ivanka, namaanisha kikubwa tupate kazi tuko kwa pamoja. Utajua vingi sana kuhusiana na mimi. Nikamwambia sawa, tunaelekea wapi? Akasema hapa mama, ni moja kwa moja mpaka Mwenge. Kwa aliwasha gari, tulianza safari.
Tulifika Mwenge sehemu moja hivi kuna gorofa kubwa tu, alipaki gari tuko tumeshuka. Akasema sasa nimeelekezwa kwamba gorofa ya pili kuna ofisi inahitaji mtu mmoja tu. Tukajaribu bahati yetu. Mambo yakiwa poa nitashukuru pia. Nilimfuata nyuma nyuma tuko tumepanda lifti hao mpaka juu kabisa katika floor ya pili. Tulishuka, tuliufuata mlango mmoja ambao tulipofungua tulipishana na mtu akiwa anatoka ndani. Akamsema vipi mnaingia kwenye interview? Ili kama ndo hivyo bora tu mrudi mlikotoka. Maanake mambo sio mepesi kama mnavyodhani. Imagine mnakuja saa hizi saa 4 asubuhi. Wakati watu tuko hapa tangu saa 11 za alfajiri. Asema mnachekesha sana, jueni kwamba mmekwisha kukosa interview. Lakini sio interview tu pekee, hata hiyo kazi sauni. Alisema yule mwanaume akiwa na bahasha yake mkononi mwake. Alitutishia. Kali na kwa ameniambiaje, mbona achana naye bwana. Achana naye. Mimi nilikwisha kukata tamaa kutokana na maneno yule kijana. Lakini anyways, wacha tuende then liwalo na liwe. Kwa tuliingia mpaka ndani msikilizaji. Tulipishana mkaka mwingine akiwa na faili mkononi. Hey, good morning Kalin. Alimsalimia Kalin peke yake. Ina maana mimi sionekane, si ndio? Hamna shida. Nilijiwazia tu. Lakini jambo kubwa huwa sipendi dharau. Morning. Kalin aliitikia akiwa hata muangali. Kalin ndo umekuja ku Hey. Kalin alimkatisha yule mkaka na kumkata jicho moja tu ambalo lilimfanya yule mkaka aondoke pale eneo lile na kuendelea kabisa na safari yake. Mbona kama sielewi? Ni kama wanafahamiana hawa? Inaonekana wanafahamiana kabisa. Nikawa nimemuuliza Kalin, nikasema mbona kama nakufahamu? Akasema huyu ana kiherehere tu sana. Utadhani hii ofisi ya babake. Nikamwambia sijakuelewa. Akasema yaani huyu ananifahamu, maanake kuna kipindi nilikujaga kuleta maombi ya kazi hapa. Akanambia eti hakuna kazi. Sasa leo kaniona, kajua yale yale. Ndio maana nimemkatisha kauli. Nikamwambia ah, sawa. Mimi nimekuelewa. Akasema sasa let's go inside. Tuingie ndani. Kwa tulifika mlangoni na Kele na kwa ameingia bila hata kugonga mlango. Hili tukio la pili ambalo mimi nashindwa kabisa kuelewa kwa Kale. How comes uingie katika ofisi ya mtu bila hata kubisha hodi? Welcome. Sauti ya kiume ilisikika ikitukaribisha ndani kwa nidhamu kubwa. Sijaelewa, ingekuwa ofisi zingine tungefukuzwa na fimbo juu. Unaingia kwa watu bila hata hodi. Unakula vurugu. Unatupwa na nje. Yaani mpaka wewe mwenyewe utakoma. Nikasikia thank you sir. Akali na kama ameitikia akasema ndio nyewe. Yes sir. Okay, naomba CV zenu. Alizungumza yule bosi. Basi kila mtu akawa ametoa mazaga yake pale. Tuko tumempatia, aliangalia kama dakika 2 tu. Akatuambia okay. Nendeni basi nitawapigia simu. Tuliondoka msikilizaji. Nikasema mbona kama mimi sijaelewa. Hatujafanywa hata hiyo interview. Tutapata kazi kweli? Niliingiwa na mashaka. Tuko tumetoka akaniambiaje usijali baby. Kazi utapata, usiwe na mashaka. Alisema Kalen. Basi tulipitia hotelini akawa amenunua chai. Si mnajua tena. Nilitoka kwa anti yangu pasipata kula chochote. Kalen aliagiza chapati nzito mbili pamoja na chai nzito ya maziwa pamoja na soseji na mayai mkaango. Napenda kula mwenzenu na huwa sivungi sana katika swala hilo. Kwa hiyo nilikula mpaka nikakombeleza. Nikasikia kula mwanangu kama hujashiba, sema mhudumu akuongezee. Nikamwambia Kalen bana, mimi nimeshiba. Nimeshiba kupita kiasi, hata siwezi kabisa hata kutembea, tumbo limejaa. Nilimwambia kaisha kucheka tu. Msikilizaji, tulitoka pale akawa amenirudisha nyumbani na kuniahidi kwamba nisiwe na wasiwasi, kazi nitapata kwa namna yoyote ile, maana kila ofisi ya baba wa rafiki yake alisema vile. Basi nilikuwa nimetulia zangu pale nyumbani ili tu kuendelea na shughuli zangu za kila siku. Saa 8 mchana nilikuwepo katika kukata mnafu ni upike niunge na karanga. Nilikuwa nimesikia simu yangu inaita. Ilikuwepo katika pochi yangu Nilipokuwa nimeiacha asubuhi. Sikuitoa, nilifuata, nikaangalia ni namba mpya, nilikuwa nimepokea. Nikasikia habari, nikasema salama. Akaniambia naongea na Miss Ivanka Moses, nikamwambia ya ndo mimi. Akasema okay, nafurahi kukutaarifu kwamba umechaguliwa kujiunga na kampuni yetu ya, alitaja pale. Na kabla hajamalizia kuongea nilipiga kelele moja la furaha. Cheza kupata kazi, nikasema asante Bwana Yesu. Wewe wajua jinsi ya kulea watu wako. Niliongea maneno 900 na huku yule akiwa anacheka tu katika simu. Ivanka, nisikilize. Tunaomba kesho ufike ofisini kwa ajili ya kujaza mkataba wako na uanze kazi mara moja, na kutakia siku njema. Alikata simu. Niliona kama naota. Nilifurahia sana kupita kiasi. Nilimpigia simu shangazi yangu mimi, nilimpatia taarifa hiyo. Alo alifurahia sana kupita kiasi naye. Huku aliko akasema leo tunapika nyama pamoja na ubwabwa. Na sisi tulikwisha kuzoea ubwabwa ni mpaka Christmas holiday na maisha yanasonga tu. Yaani ni mwendo wa ugali na majani mwanzo mwisho. Baadaye nikawa nimempigia simu Kali, nikamweleza kila kitu. Akasema mimi nilikwambia utapata kazi Ivanka. Ona sasa umeitwa kazini kabla ya kwangu mimi. Mimi nilikupatia connection, sijapata kazi bado, lakini usijali. Usijali mshikaji wangu. Mimi kazi sio kipaumbele sana. Bado nakula pesa za mzee, alisema Kalin. Basi bwana, hiyo siku nilikuwa nimeshinda, nilikuwa nimekenua tu macho. Azifu nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilipika nikamaliza, nikaingia kwenye pochi langu. Nilikuwa na shilingi 25,000. Nikaenda zangu dukani kutafuta kanguo kamtoko. Kesho kazini, maana ile ofisi jamani hauwezi kwenda ili uko ovyo ovyo. Ili haueleweki, manake pako smart sana na kila mtu alikuwa ananukia mule ndani. Kwa hiyo nilitafuta kakoti kamtumba cha shilingi 8,000. Nilikuwa na kisketi kizuri tu nyumbani, nikasema ah, wacha ninunue na kiatu changu vizuri tu safi. Nikamaliza huyo, nikawa nimerudi zangu nyumbani. Nikafua kile kimkoti, nikaanika, basi nikawa nimeendelea na furaha yangu kama kawa. Siku hiyo nilikopo niko happy sana msikilizaji. Mbuza akawa amerudi, alinibeba mgongoni shangazi yangu. Akaniambia asante Yesu. Umaskini sasa basi, alisema shangazi. Yaani shangazi, mwisho wa mwezi huu naanza kutafuta mafundi wa kusakafia kabisa nyumba, manake nitabadilisha maisha yetu. Nilimwambia shangazi akawa amesha kunibeba na hata kulichumu anti yangu mimi wa maisha. Sasa naomba ukae kimya, funga mdomo wako. Usimwambie mtu yoyote kwamba umepata kazi, manake binadamu ni wabaya mwanangu. Usikubali mtu ajue kazi yako, wachawi ni wengi mno, alisema shangazi na kunisisitiza niwe busy tu na yeyote asijue kwamba nimepata kazi. Nilitii maneno yake. Ngoja niwaambie kitu cha muhimu zaidi. Umaskini sio mzuri jamani. Unaweza kuhisi mtu ni kichaa na kumbe ni athari za umaskini. Tujitahidi kutafuta hata kama tumezaliwa na wazazi ambao ni maskini. Tusikubali kuja kuondoka duniani tuko maskini. Mimi Ivanka na ukata umaskini kwa herufi kubwa. Usiku sikulala kabisa. Nilikuwa nawaza tu vile ambavyo nitatumia mshahara wangu wa kwanza kubadilisha maisha ya shangazi yangu, afurahie mafanikio yangu pia. Nilishangaa tu jogoo anawika nikiwa hata sijalala hata kidogo. Maanake furaha ilipitiliza mpaka nilikuwa nimekesha. Kaona kumbuka niliambiwa majira saa 2 ni ofisini. Ila niliamka saa 12 nikafanya kila kitu ndani ya nusu saa. Nilikuwa niko tayari, nilikwisha kuoga, nikapasi nguo, nikavaa vizuri. Nilijitazama kwenye kipisi cha kioo ambacho kilikuwa chumbani kwangu. Hakika nilikuwa nimependeza sana. Mwenyezi Mungu ubarikiwe, siku yangu iende vizuri. Niliomba, nikatoka sebuleni na kumbe shangazi yangu alikwisha kuamka muda mrefu. Na alikuwa ameniandalia chai pamoja na mkate. Naomba ule mwanangu, ili ukafanye kazi kwa weledi mkubwa na ufanisi mkubwa. Maskini shangazi yangu alijitesa sana kwa ajili yangu.
Alihangaika sana kwa ajili yangu, nilimshukuru mno. Mpaka machozi yalinitoka bila hata kuchoka. Nilikunywa chai pale na kisha kwa ameniombea ombi zito tu la kuniweka mikononi mwa Mungu, ili huko niendako nikafanikiwe katika mambo yangu yote. Niliondoka kuelekea kazini nikiwa nalia sana. Maisha tuliyoishi tunajua sisi wenyewe. Licha ya kusoma kwangu na kupata degree, lakini tulipita kipindi kigumu mno. Nilikumbuka jinsi ambavyo nilisoma bila hata mkopo. Ikamlazimu shangazi yangu kuweka nyumba ya baba yake rehani ili tu apate mkopo benki, na alikopeshwa na kulipa ada mwaka mmoja. Na siku ya kurejesha mkopo ilipofika, shangazi yangu hakuwa na kitu cha kurudisha, na ilitakiwa nyumba iuzwe. Unajua kilifanyika nini msikilizaji mpaka nyumba haikuuzwa? Acheni tu, acheni. Nitawasimulia mbele ya simulizi. Nilipanda usafiri wa daladala mpaka kazini kwangu ni gari moja tu. Basi nilikuwa nimefika pale nje getini, nikaanza kutembea taratibu. Mlinzi akawa amenikaribisha kwa upendo mkubwa sana, utadhani ananifahamu. Akasema asante, nahitaji kuelekea ofisini. Ofisi ya, akasema oh, nimekwisha kuijua. Ingia kwenye lifti, floor ya pili, chumba namba 3. Mlinzi alinikaribisha pale, lakini alikuwa amenikatisha kabla hata sikumalizia kuongea. Na hata mimi nilishangaa sana. Nikamwambia kaka, sijui hata kutumia lift na kuomba msaada wako. Akasema usijali Ivanka, karibu. Alinijibu hivyo. Nikasema ina maana analijua mpaka jina langu mimi? Mbona kama ajabu sana. Kwa hiyo kama amenipeleka mpaka sehemu moja hivi, sehemu ya lift. Nikawa nimeingia, akawa ameseti pale na kubonyeza mpaka floor ya pili. Basi nikawa nimefika, nikatoka pale. Ni ofisi ile ile ya jana. Hapakuwa na mtu nje pale. Hivyo nilitazama kulia na kushoto, nikawa nimegonga mlango. Nikasikia welcome. Ilikuwa ni sauti ya kiume ilisikika, nikawa nimeingia ndani. Alikuwa ni yule kaka wa jana. Akaniambia karibu sana Ivanka. Nikamwambia asante sana. Akasema okay, sasa nenda chumba namba 1. Huku utamaliza kila kitu. Aliniambia. Zile room zilikuwa zimepangana. Basi nilikuwa nimetoka pale kufuata room namba 1. Niligonga mlango. Welcome. Sauti ya kiume pia ilisikika. Nilikuwa nimeingia na kukuta aliyopo mule ndani kageuza kiti chake, yani amenipatia mgongo msikilizaji. Nilipiga uoga kidogo, au nilipata kauoga. Nikasema mbona kama wameanza dharau bado mapema sana. Nilisalimia nikasema shikamoo. Kasika good morning. Kasika morning sir. Nilijibu nilikuwa nimetulia. Nikasema lakini hii sauti ni kama naijua. Kama naijua hivi. Alizungusha kiti chake taratibu na kugeuka, akanitazama. My God. Mnajua ni nani? Ni Hemedi bwana. Lile likaka li handsome kupita wote duniani. Nilishtuka karibu nijimalizie haja. Nilikuwa nimejiambia nikasema how comes? Mimi sina maana kwamba kila kitu kilikuwa kiko katika mipango, yani planned, si ndio? Kwanza nilishindwa kujizuia. Nilianza kucheka pale pale, nilicheka vibaya mno. Nikasema hii maajabu, hii maajabu. Lakini cha ajabu Hemedi alikuwa serious sana. Niliona aibu ambayo sikuwahi kabisa kuiona pengine. Imagine mtu unafahamu, umekutana naye sehemu, unacheka ukidhani kwamba atakupatia support ya kucheka, lakini ndo kwanza anakushangaa. Yaani wewe ndo unaonekana chizi mbele yake yeye. Niliangalia chini kwa aibu iliyokuwa imenipata. Alivuta drawer yake na kutoa makaratasi kadhaa. Alitafuta peni kwenye drawer, lakini hakuipata, kwa amechukua ya kwenye koti lake la suti na kuweka juu pale katika zile karatasi. Akaniambia soma vizuri mkataba wa kampuni, ukielewa na kuridhia weka sahihi yako. Aliniambia na kuwasha kompyuta yake pale taratibu. Nilipoona amewasha kompyuta nilikuwa nimejua ameniruhusu mimi kuondoka. Kwanza hapo nimekwisha kuchanganyikiwa kitendo cha Hemedi kuniona kama hanijui. Kilikuwa kimenivuruga sana ubongo. Niliinuka nikaanza kuondoka. Akasema already finish? Nikamwambia no, nenda kusomea nje. Akaniambia no, come. Nahitaji usome hapa hapa.
Nikawa nimerudisha matege ya kwangu mimi na likombo langu mimi pale pale kwenye kiti. Nilikuwa nimesoma ule mkataba vizuri, lakini sikuelewa kabisa. Akili yangu yote ilikuwa haiko sawa. Nimevurugwa sana. Nilichukua peni niko nimekasaini katika mahali ambapo nilikuwa natakiwa kabisa kusaini. Nikamwambia tayari bosi. Nilimwambia nikimpatia zile karatasi akawa amezipokea. Akaniambia umesoma na umeelewa? Nikamwambia, nilijibu hivyo. Akasema okay. Nenda kwenye ofisi yako namba 2. That will be your office kuanzia leo. Alisema na kuendelea na kazi. Mimi nilikuwa nimeinuka pale, miguu yangu ikiwa imeganda kama barafu, haina hata nguvu hata kutembea. Nilijivuta kama nyau kapigwa na mpini wa miguu mpaka mlangoni. Miguu ilikuwa inakataa kabisa kushirikiana na mwili kutembea. Basi miguu ilikuwa imenisaliti, nikataka kuanguka haraka haraka, nilikuwa nimeshikilia tena ukuta. Nikasema Yesu wangu. Nilisema kwa nguvu nikiukumbatia ukuta ili tu nisishuke chini. Na hema kama nimetoka kukimbia riadha. Akaniambia hey, be careful. Nikamwambia okay, I'm so sorry boss. Akasema are you okay? Nikamwambia. Nilimjibu. Nikafungua mlango, lakini kiukweli sikuwa sawa kabisa. Nilipotoka nje nilivuta pumzi ndefu msikilizaji, na kisha nikawa nimeiachia. Nikasema sasa huyu Hemedi au ni pacha wake? Nilijiuliza maswali mengi sana kichwani. Nikasema kwa nini amebadilika ghafla kiasi hichi? Ni jana tu tulikuwa tunacheka. Tunafurahi pamoja. Lakini kwa nini huyu amekuwa hivyo? Kwa hiyo nilipiga hatua mpaka kwenye ofisi aliyokuwa amenipangia ya kufanyia kazi, ofisi namba 2. Nilifika kwenye kitasa. Nikafungua mlango. Mlango ulifunguka vizuri, nikawa nimeingia nikakaa ofisini kwangu. Lakini akili haikuwa katika kazi tena msikilizaji. Akili yangu ilikuwa nafikiria nini hiki kimetokea kwa Hemedi? Nini? Niliona maamuzi sahihi ni kuchukua simu yangu na kumtafuta Kale, mdogo wake Hemedi. Nilimpigia simu. Akaniambia, "Hi Ivanka. Kazi inaendeleaje? Au kazi inaendaje?" Alinichangamkia sana. Nilimwachia azungumze. Then akishamaliza kuongea mimi nimpatie vya kwake. Nilipanga hivyo. Alipomaliza kuongea nikawa nimemwambiaje, Kalen, umefanya nini? Akasema kwani kuna nini shemeji? Nikamwambia shem, unamaanisha nini kusema hivyo? Akasema oh, sorry Ivanka. Niambie kuna tatizo? Kuna tatizo? Nikamwambia kwa namna fulani hivi sikumuelewa kabisa. Sikumuelewa Kalen. Yaani ananihitaji mimi shemeji yake kwa nani? Nikamwambia Kalen, kumbe Mary ndo mwenye hiyo ofisi? Akaniambia Ivanka bwana, usijali bwana, wewe fanya kazi tu, tengeneza pesa. Mengine achana nayo. Sawa mama. Nikamwambia lakini mbona kama simuelewi kakako? Ana act like hajawahi kabisa kuniona. Yaani amenipotezea kabisa. Nilikuwa nalalamika, akaniambia Ivanka, kuna vitu vingi sana haujavijua kuhusiana na Hemedi. Lakini nitakuhakikishia ukishamfahamu vizuri, utaenjoy sana kufanya naye kazi. Alisema Kalen na kuniaga kwamba yuko busy kidogo, tutazungumza baadaye. Nilianza kutafuta wapi pa kuanzia katika ofisi ile, na sikujua kabisa nifanye kazi gani pale. Hakuna maelekezo wala nini. Kompyuta yenyewe imejaa password kila kona. Mimi pale nikasema vipi tena, ya nini mimi? Kikinuka shangazi yangu mimi atakuja kunitetea tu. Alafu sasa msikilizaji, kumbukeni kitu kimoja, usiku wa jana sikulala kabisa usingizi. Nilikuwa nina celebrate kwa ajili ya kupata kazi. Basi si nikaegesha kichwa tu katika meza. We saa ngapi nisipitiwe na usingizi mzito kama nyau? Na tena usingizi ni ule mzito ambao wenyewe kabisa, yaani unajikuta haukukumbushi yaliyopita nyuma. Na mimi sikukumbuka nilala masaa mangapi, lakini nilichokumbuka kwamba nilikuja kuamshwa na mlio wa simu ya mezani pale ofisini. Ndicho kitu ninachokikumbuka vizuri. My God. Nilipiga kelele baada ya kushtuka. Nilijinyosha kidogo, nikafumba macho yangu. Nikasema Mungu wangu, Hemedi. Nilidua baada ya kumwona Hemedi amekaa mbele yangu, alafu akinitizama tu.
Nikaanza sasa. Najivunga vunga tu. Ni kama kuna vitu nilikuwa nimepoteza, kama naanza kutafutiza kitu. Nikasema sorry boss, sikumaanisha kulala. Nilikosa cha kufanya, nikawa nimejiegamiza kidogo tu, nikaanza kujitetea. Alinitazama tu. Akasema time for lunch, let's go. Emedi akawa ameniambia hivyo. Sikutegemea kama asingenifokea wala kunikasirikia. Alitangulia kuinuka na kutoka na mimi nilikuwa nimemfuata kwa nyuma. Nilipita kwanza washroom, nilijiweka sawa. Na huku usoni nikajiremba vizuri, nilikuwa nimetoka kumfuata. Tulishuka floor ya chini sana ambapo kulikuwa kuna restaurant kubwa tu nzuri. Huko kulikuwa kuna wanaume tu, alafu ni watu wa heshima zao walikuwa wanakula, na huko wakiwa wanazungumza taratibu. Nilikuwa nashangaa tu jamani, mbona kama ni pazuri sana mahali pale. Emedi akawa ameniambia welcome. Akawa amenivutia kiti pale, nikawa nimekaa. Alikuja mhudumu na kutupatia menu. Nilichukua pale nikaanza kusoma, nikasema bana sio kwa bei zile. Na vile kwenye pochi yangu nilikuwa na bukujero tu la kunifikisha nyumbani. Pilau kuku 20,000. Yaani hakuna chakula cha bei ya chini kama shilingi 20,000 ambaye ndio pilau kuku. Basi bwana Emedi akawa ameagiza pale pilau kuku pamoja na juisi ya strawberry. Na hapo mhudumu bado alikuwa amesimama na nisubiria mimi niagize. Nilitumia dakika 8 msikilizaji, na shangaa tu ile karatasi. Akawa ameniuliza Emedi, vipi? Haujapenda menu au? Nikamwambia hapana, nimependa. Akasema then you place your order. Nikasema no, naomba tu maji ya kunywa dada. Nilimwambia mhudumu. Emedi akawa ameshtuka, akaniambia wewe, drinking water? Nikamwambia Nikamwambia yes, nataka maji ya kunywa. Akasema no, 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 no. It's lunch time now Ivanka. What's wrong? Nikamwambia boss, unajua akaunti yangu mimi haitatosha kabisa kwa afford hiki chakula na gharama zake zote. Niliongea kwa uchungu sana msikilizaji. Akaniambia Ivanka. Nikasema abe. Akaniambia kwamba ulisoma vizuri mkataba wako? Nikamwambia ndio, niliusoma vizuri. Akasema page namba 3 inaongelea kuhusu nini? Nikasema oh, nimekamatwa sasa. Hata wewe mpenzi msikilizaji, so unajua kabisa mimi sikusoma vizuri kabisa ule mkataba. Nikamwambia nimesahau kidogo boss. Akasema una uhakika ulisoma? Nikamwambia ya, nilisoma. Akasema okay, place your order. Aliniambia na mimi nikaagiza chakula kama cha kwake. Chakula kililetwa vizuri, tukaanza kula. Kwa kweli nilikuwa nakula, lakini nilikuwa na tafakari namna Mungu hutulia na kuumba wanadamu. Ukimtazama Emedi jamani, unaweza kula ugali na sura yake na ukashiba vizuri. Yaani ni mwanaume fulani hivi mzuri kuliko hata neno lenyewe. Hello Mungu fundi. Tulimaliza kula. Emedi aliniaga kwamba anaelekea katika meeting, so nisijali kuhusiana na bili za chakula. Kama kuna chochote cha kuongeza niagize tu, mimi nitapewa. Nilimshukuru. Basi akawa ameniacha pale nikimaliza kula chakula. Nilimaliza nikaondoka kurudi ofisini kwangu. Niingia ofisini tu namkuta Emedi amekalia kiti changu. Na hapo nikajua tu kwamba leo ni siku ambayo nitakuwa ninafukuzwa kazi. Hebu msikilizaji, can you imagine, ndo nimeanza kazi masaa machache hata 8 hayajatimia na naenda kufukuzwa kazi. Nilipofika pale Emedi akaniambia welcome. Alinikaribisha vizuri. Nilienda nikakalia kiti cha wageni pale. Akaniuliza, Ivanka? Nikamwambia be, ulisema umesoma vizuri hii contract? Nikasema kiukweli sitaki hata kudanganya tena. Nikamwambia nilisoma boss, but alinikatisha kabla hata sijamalizia kuongea. Akaniambia hapo kwenye bati ndo napataka. Wewe ulinidanganya. Akaniuliza akinitizama na vimacho vyake vyeupe. Nikamwambia mimi sikumjibu. Akaniambia mshahara wako kwa mwezi ni bei gani na utalipwa kwa miezi mingapi? Aliniuliza. Mimi kimya tu ase, aibu. Akaniambia Ivanka, kwa kosa la kumdanganya bosi wako utalipia kwa hili. Alisema na kuniomba nisogee ili anipe maelezo au maelekezo ya namna kufanya kazi. Nilisogea pale nilikuwa nimeinamia kompyuta, alianza kunipatia maelekezo. Basi akawa ananitizama tu na macho yake. Au basi tu tutawafuatilia.
Mimi muda huo nilikuwa hata sielewi. Akili yangu ilikuwa mbali, moyo unaenda mbio. Alimaliza na kuniaga pale akawa ametoka. Ilikuwa imebakia kama lisali moja tu ofisi tufunge. Basi mimi nikaanza kuweka vitu vyangu sawa kwa ajili ya kesho. Nilimaliza na muda kutoka uko umefika. Nilitoka na kufika getini. Nilimwaga mlinzi. Nilipiga hatua mbili tatu nikakutana na gari kali tu, zuri sana. Lilikuwa limepaki mbele. Sikuzingatia mtoto wa watu, nikawa bize zangu na waidaladala. Nilipigiwa honi na kioo kikashushwa. Oh guys, alikuwa ni Hemedi. Akaniambia panda tuende. Nikamwambia asante bosi, nitafika tu wala usijali. Akasema please panda nikusogeze nyumbani. Aliniambia na mimi sikubishana naye tena. Nilipanda hao tukaondoka. Njia nzima hakukuwa na maneno kama kawaida yake. Wimbo pendwa ulikuwa ukirindima katika vilindi vya masikio yangu. How about your mom? Hemedi akawa ameniuliza. Alivunja ukimya. Nikamwambia she's cool. Kwanza bado nilikuwa na makasiriko, maanake huyu mtu ananifanya kila time roho yangu inakuwa kama inanienda mbio mbio. Sina raha kabisa nikimuona vile akiwa na act. Akaniambia I miss her mom. Nimemkumbuka sana mama yako. Mimi nilikuwa namwangalia tu. Tulifika sehemu kwenye moja ya duka kubwa tu la nguo. Hemedi akawa ameniomba dakika 5 ashuke. Kuna kitu anaenda kuchukua, basi nilikuwa nimemsubiria. Alienda dukani na ndani ya dakika 5 akawa amerudi. Yuko on time. Yaani huyu jamaa yuko on time vibaya mno. Akasema sorry for late. Naamini nitakuwa nimekukwaza, pengine nimechelewa. Sikumjibu kitu. Bado nilikuwa na hasira naye. Aliendesha mpaka karibu na nyumbani kwetu. Akaniambia hope sijakosea njia. Nikamwambia ya, nimefika. Okay, please may have your contact. Akawa ameniuliza, nilimwambia nitaje namba yake alafu mimi nitamtafuta. Nilikuwa nimetoa kisimu changu kidogo, nikaanza kuandika namba yangu ya simu. Sasa hicho kisimu bwana kimeisha mpaka sio poa. Yaani protector imevunjika, kioo kiko obvious, alafu sasa hiyo simu imevujia wino. Na simu yenyewe ni Infinix. Lakini kwanza hata sikujali wala nini. Hana maisha yangu halisi. Mimi sio mtu wa kufeki kabisa. Akasema okay, please make sure unicheki leo. Aliniambia, nikamwambia okay, all right. Nilimjibu nilikuwa nimeshuka kwenye gari. Akaniambia greet your mom. Jamani msikilizaji, mnivumilie huku kizungu navyowapitisha. Mimi sio mtaalamu sana wa vizungu, lakini ndio kwa sababu mwandishi wangu ameamua kunipitisha kizungu kizungu na mimi naenda hivyo hivyo. Lakini kubwa zaidi msikilizaji, unavyonisikiliza sauti yangu mimi, ujue kwamba mimi nakupenda sana, love you. Kwa hiyo nilienda zangu nyumbani, nikajificha kijisehemu fulani hivi, nilikuwa nimemchungulia kama bado yupo ama alishaondoka na gari lake. Alikuwepo na sekunde chache aliwasha gari na kuondoka. Basi siku yangu haikuwa vizuri sana. Nilifika nyumbani, nilimkuta shangazi yangu akiwa anapika. Nikasema leo umewahi kurudi sana shangazi yangu, vipi kwema huko? Nilimwambia auntie. Alinigeukia na aliponiona tu alinikimbilia na kunihagi. Akasema kipenzi cha moyo wangu, Ivanka wane, umwana wane. Habari ya kazini mwanangu? Nikamwambia nzuri tu shangazi, ila sio sana. Akasema nini shida? Nani amekusumbua mwanangu? Nikamwambia hapana shangazi, ila nimekutana tu na maajabu huko kazini. Akasema maajabu? Aliniuliza akitafuta kiti na kukiweka vizuri, akawa amenikalisha pale chini na akawa amekaa pia. Akaniambia maajabu gani wewe Ivanka mwanangu? Nikamwambia Hemedi shangazi. Akasema Hemedi amekufanya nini? Na umekutana naye wapi? Nikavuta yangu pumzi pale, nikasema nikaiachia. Nikamwambia shangazi, ofisi niliyopata kazi ni ofisi ya Hemedi. Akasema ni sawa tu mwanangu, kwani shida iko wapi? Kwani wewe uwezo umefuata kazi? Piga kazi. Akikusumbua kukulipa pesa, niite na mimi nitafika kukutetea. Jamani, nikasema jamani shangazi yangu mbuza huyu nyie. Nikamwambia tatizo alipo hapo shangazi. Tatizo ni vile anavyokuwa akikaa ofisini. Ni tofauti na vile akiwa nje ofisi. Ananifanya na kuwa namuogopa sana anavyokuambia shangazi.
Akaniambia, sikia Ivanka, nikwambie. Sijui anakuaje, sijui ana nini, sitaki kujua, lakini pale ni kazini na unatakiwa ufocus na kazi tu. Yeye hata akigeuka kuwa mzimu mwache, wewe fanya kazi. Unanielewa mwanangu? Nikamwambia haya. Akasema naomba ufanye kazi. Kama akikufanyia kitu kibaya ndo uniambie. Lakini kama hana ubaya wowote katika swala la kazi, piga kazi mwanangu, ni vitu vidogo vidogo tu hivyo. Alisema shangazi na kuniinua. Kaoge basi mtoto wangu upate chakula eh. Nikamwambia mimi nishakula kazini shangazi. Umepata wapi pesa kununua chakula? Nikamwambia Medi kanilipia. Unaona sasa? Sio mtu mbaya sana, ila usije tu kuwa naye akaja kukuacha afuate wa mama wengine. Umenielewa? Nilijikuta nacheka sana, nikawa nimemsaidia baadhi ya kazi pale shangazi yangu. Chakula nilichopika pia sikuacha walau kuonja. Through nilikuwa nimeshiba. Tulikula then nikawa nimeenda washroom, nikaoga, nikajiandaa kwenda room kwangu kwenda kupumzika. Niwahi kesho kazini. Nilipomaliza nilienda zangu ndani kupumzika mpaka jioni. Shangazi akawa ameandaa chakula. Tukala kidogo tu, binafsi mimi nilikula kidogo. Alafu then tukaenda kulala. Nilichukua simu yangu, nikawa nimeitext ile namba niliyokuwa nimepewa na boss. Nikasema shikamoo bosi. Message ilienda, ila ilikuja kujibiwa eti kama baada ya lisali moja. Nikasikia hello. Nikasema hello, I'm Ivanka. Akasema okay, I call you soon. Alinijibu baada ya dakika 5 tena kama amenipiga simu. Nilipokea. Nilisikia kelele zikipigwa na zilikuwa ni kelele za mwanamke. Please Mira, naomba uniache please. Unanielewa? If you want to leave me, unaweza kwenda. Alisema Emedi akionekana bado kuna conflict kati yao. Nikasema kuna nini kati ya Emedi na huyo mtu ambaye namsikia? Akamwambia sorry Ivanka. Alipomaliza kusema alikata simu. Nilihisi hayuko sawa. Kwa usiku ule niliamua kabisa kupiga goti, nilimwombea Hemedi kwa Mungu. Niliona kabisa kama kuna shida juu yake. Nikasema, ya Mungu, naomba umsaidie Hemedi. Kama kuna shida yoyote iishe nawe sawa. Nilimaliza nilikuwa nimejilaza kitandani. Lakini kabla sijasinzia message ikawa imeingia katika simu yangu. Itasema I'm sorry Ivanka. Tutaongea kesho. Sikujibu message, nililala. Ila asubuhi niwahi kazini, manake najua kama kuna shida yoyote nitajua kesho kazini. Asubuhi na mapema msikilizaji, kama kawaida, shangazi yangu mimi alishaandaa chai na viazi vitamu vya kuchemsha. Nilikunywa chai, tukaagana na mbuza wangu kama kawaida. Maombi kwake ndo kila kitu cha msingi juu yangu. Nilimwaga shangazi, nikatoka. Nikawa nimegombania zangu daladala mpaka nikafika ofisini. Ivanka, mbona unawahi sana kazini? Eti mama, saa 1:15 ushafika. Asa unastahili pongezi. Kuna wenzako walishaota mapembe hapa. Wanakuja saa 3 kazini. Alisema mlinzi. Nikasema amna kaka Gray, ni jukumu langu. Lakini pia si unajua tena mimi ni mfanyakazi mpya, kwa hiyo lazima niwe bado mtiifu. Ni kawaida. Akawa amenipatia zangu maua pale kwa kuwahi kazini, nikasema safi, asante sana. Akasema lakini leo umewahi sana kuliko hata Emedi. Na sijui ana shida gani huko, manake sio kawaida yake kabisa kuchelewa mpaka muda huu. Alisema yule mlinzi ambaye anaitwa Gray. Nikasema kwani huwa anakuja saa ngapi? Akasema yani yule saa 12 yuko ofisini anafanya kazi. Nikasema labda amepata dharura leo. Nilimwambia tuko tumeagana pale. Break ya kwanza msikilizaji ilikuwa ni ofisini kwangu. Nikakuta kila kitu kiko sawa. Nikakaa nikaanza kazi. Nilipiga kazi, baadaye nilikuwa nimekumbuka kupitia kwa umakini tena ile contract ambayo nilikuwa nimepewa, yaani mkataba wangu. Maana jana nilikuwa katika wenge la hatari. Yaani jana ilikuwa sio poa. Basi nilikuwa nimechukua ile mkataba wangu. Nikaanza kusoma upya. Nikakumbuka jana Emedi alikuwa ameniuliza kama nimesoma ukurasa wa 3. Kwa hiyo moja kwa moja nilikuwa nimefungua ukurasa wa 3. Nikaanza nao. Ukurasa ulikuwa unaeleza mambo ya meals and shelter, yaani chakula na malazi, kwamba mfanyakazi atapewa chakula cha asubuhi, mchana na jioni bure tu. Lakini pia akitaka kuishi hapo ofisini kuna vyumba vipo na mahitaji yote yanapatikana pale.
Nikasema aibu jamani. Na kumbe jana nilikuwa nimekula kule hotelini, haikuwa kwa bahati mbaya. Nilikuwa ndani ya mkataba wangu. Niliona na mshahara wangu ulivyokuwa mnono, nikasema asante Mungu. Sina neno tu zaidi ya neno moja tu, asante. Nina neno moja tu, asante. Umefanya mengi so machache, hasa kwa nini nisiseme asante? Nimekuona, nimekuona. Nilianza bwana kuimba. Nilianza kufanya kazi zangu vizuri. Mwana kijana Hemedi aliniweka sawa kwa kila kitu kwenye kompyuta yangu, na alikiweka sawa pia. Nilipiga kazi mpaka muda wa chai ulifika. Nikajua tu huko kwenye chai nitaonana na Hemedi, nizungumze naye shida ilikuwa nini jana. Nilienda kula hoteli, but Hemedi hakuwepo, hakufika bado. Nilijawa na subira ya kuweza kumngoja. Nilikaa pale mpaka nikaona bora tu ninywe chai niondoke, labda pengine nitaonana naye mchana. Nilikunywa chai yangu nikarudi ofisini kupiga kazi. Kimya mpaka muda wa lunch. Nikaenda kula, Hemedi hakuwepo. Nikasema au atakuwa shakula, au nimpigie simu nijue tu kama kuna shida. Nilimaliza kula then nikawa nimerudi ofisini kumngoja. Nimekaa nikasema ngoja nipige simu. Nilipiga simu. Nikasikia krr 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 bila hata kupokelewa. Sikukata tamaa, nilipiga tena na tena. Simu iliita na finally ikapokelewa. Nikasema hello boss. Nikasema hello boss. Hello? Hello? Mara nikasikia sauti ya kike ikisema naomba simu niongee naye. Kweli yule mdada akawa amechukua simu. Hello, habari yako? Okay, tafadhali kama wewe ni mtu wa karibu na Mr. Hemedi, please naomba uje bar umchukue, hayuko sawa. Amelewa kupita kiasi tangu jana usiku. Nikasema sawa dada. Nikija saa hii namkuta au? Akasema yes, muda huu. Nikamwambia nakuja, nikawa nimekata simu. Nikasema my God, nini kimemkuta huyu mwanaume? Mkaka mzuri kwa yani wa namna kama ile, anakunywa mpaka anapoteza control. Lazima pengine kutakuwa kuna shida, hayuko sawa huyu. Sasa hata hiyo baa mimi sijui. Akili ikawa imenijaa. Nikawa nimempigia simu Colin, mdogo wake yule, akapokea simu haraka. Nikampa maelekezo, akasema anakuja kunipitia. Twende wote manake anaijua hiyo sehemu. Nilipanga vitu vyangu ready kwa kuweza kuondoka ili kusudi tu akija Colin tuongozane. Basi ndani ya dakika 10 Colin akawa amefika pale ofisini na kunichukua. Tulienda mpaka katika hiyo bar tulikuwa tumeelekezwa. Tulifika moja kwa moja mpaka pale reception. Colin akawa ameuliza na huku akiwa amechanganyikiwa kweli kweli, akasema namuulizia Hemedi Harun. Akasema okay, please calm down, shusha pressure, yuko sawa tu, alisema mdada pale reception. Nenda floor ya kwanza, room namba 1, yuko pale amepumzika. Bila kuaga, tulitoka mbio mbio mpaka katika hiyo room ambapo tulifungua na kuingia ndani. Hemedi alikuwa hajitambui kabisa, amelala yuko tungi chakari, amelewa fai. Tuliomba msaada, tulikuwa tumesaidiwa kumtoa pale nje mpaka ndani ya gari ya Kali. Ivanka, I'm sorry, unajua kudrive? Nikamwambia mimi hapana, maybe kujiremba tu kwenye kioo. Najua lakini sio gari. Wacha Kali inavunje mbavu, alicheka sana. Akamwomba mlinzi pale tuache gari ya Hemedi ataijia baadaye. Kwa tuliingia kwenye gari yake na safari ikaanza. Na sijui tunaenda wapi. Nikamwambia Kali, basi utanipitisha nyumbani alafu nyinyi ndio muende huko mnapoelekea. Akasema si Ivanka, hauna huruma si ndio? Hauoni hali ya mume wako jinsi ilivyo? Yaani umwache mumeo katika hali hii alafu wewe uende kwenu. Nikasema mume wangu una maana gani Kali? Ha? Mume wangu? Ilibidi nimuulize manake sikuelewa kabisa. Mume katokea wapi tena? Mbona sina hiyo taarifa kuwa nimeolewa? Colin, tutamfuatilia. Tutamfuatilia. Akaniambia please tutaongea next time. Hapa tunaenda wote nyumbani kwake ukamwangalia mpaka awe sawa. Alafu then ndio uweze kufanya ratiba nyingine. Huu ndo mume wako. Alisema Colin kwa kujiamini kabisa. Sasa hapo ungekuwa ndo wewe msikilizaji ungesemaje?
Ungejibu nini zaidi ya kuchanganyikiwa? Ili nahisi Kalin amelewa huyu sio mzima. Mimi na huyu handsome tajiri wapi na wapi? Eh? Wapi na wapi? Tulifika hadi huku wanapaita Masaki. By the way kuzuri. Kuzuri alo, watu wanaishi. Sisi tunaishia tu Tandale, ndani ndani huko, wengine tunaishi Chanika. Yaani pale nje ya geti la Hemedi ni pazuri, ni zaidi hata sebuleni kwetu. Yaani pazuri unaweza hata kulala maisha yako yote. Kwa tukawa tumefika pale, mlinzi akawa amefungua geti. Kalin alipaki gari na kumwomba mlinzi atusaidie kumshusha Hemedi ndani ya gari. Tukamshusha pale tukampeleka mpaka chumbani kwake. Ase, mimi nikielezea naweza nikasema kwamba sitatendea haki uzuri wa jumba lile. Sikuzingatia sana sebleni manake tulikuwa busy na Hemedi, lakini huko chumbani kwake sasa. Jamani, huo mtanda kama unaogelea na kumbe ni kitanda jamani. Like chumba ni kisafi, kila kitu ni white. Mwah. Kuanza rangi ya chumba, furniture and everything ni white jamani. Yaani kuzuri. Ukutani kuna picha ya mwamba katulia zake, hana papara. Handsome boy. Mezani kuna laptop mbili za Apple. Ukutani hiyo TV sijui ndo nchi 100, but sijui. But room ilikuwa ni nzuri. Organized ever. Chumba ni kitamu kuliko hata neno lenyewe. Kwa tukawa tumemlaza pale kitandani. Nikasikia Ivanka mvue viatu vyake apunge upepo. Alisema Kalin, na huku akiwa busy kabisa kupiga simu huku na kule. Akawa amefungwa na AC pale. Nilisogea taratibu miguuni kwa Hemedi, mwanaume niliyemjua kwa siku 3 tu nyuma, but ameshaniboa na tabia zake za kulewa. Nilimvua viatu vyake vizuri na huku nikigusa miguu yake milaini sana. Jamani siko sawa. Kuna namna moyo wangu ulilia paa, na hiyo ni baada tu ya kugusa ngozi ya bwana Hemedi. Sasa Shem, mimi naenda kufuata gari yake. Please asije mtu hapa chumbani na wala usifungue mlango, sawa? Nikasema Kalin, kwa nini? Mbona kama sikuelewi? Akasema zingatia maneno yangu, nikija nitakuelewesha. Namaanisha nini? Basi akawa ametoka pale na kufunga mlango. Nilibakia na Hemedi pale chumbani, alafu sasa ubani kwamba Kalin alitufungia mlango kwa nje na funguo akaondoka nayo. Lakini pia pochi yangu yenye simu nilisahau sebuleni kwa Hemedi. Nikasemaje jamani, shangazi yangu leo mimi atanitafuna. Ni saa 12 kasoro za jioni, niko kwa watu. Hivi kwa mfano shangazi akinipigia simu alafu nisipopokea, e bwana kitawaka huko nyumbani, sipati picha vile Hemedi atakuja na kuwashua moto na shangazi. Mimi nilikuwa najua tu shangazi yangu mimi ni mkaksi vibaya mno. Basi palikuwa kimya sana pale ndani, ilisikika sauti ya ndege tu huko nje ya nyumba. Nilikuwa naogopa sana ukizingatia kwamba hawa ni watu ambao nilijuana nao siku 2 zilizopita, na leo hii niko ndani kwao na tena chumbani. Nilikaa pale nimejikunyata kama kitoto cha ndege, nimetulia tu katika pembe ya kitanda. Dakika moja tu nashangaa Hemedi anajitikisa. Nikasema my God. Niliinuka nikawa nimemfuata pale kitandani, nikasema boss, boss amka basi please. Nilimwambia na huku nikimtikisa. Akaniambia nahisi joto sana. Nikamwambia amka ukaoge, utakuwa sawa. Nilimwambia muda wote huo alikuwa amefumba macho yake. Akawa ameniambia naomba nisaidie kutoa shati langu. Nikamwambia naanzaje jamani? Nilijifanya kama sijasikia vizuri, nikawa nimejikausha. Akaniambia please, nahisi joto sana. Ikabidi mimi nimsaidie, by the way hayuko sawa. Nilimsogelea nikamsaidia kutoa vishikizo na akawa amebaki na kaushi tu. Alishusha pumzi ndefu na kufumbua macho yake kwa shida sana. Muda huo nilikuwa namtazama nikiwa karibu yake, ili pengine akipata shida yoyote nipate kumsaidia. Alipepesa macho yake huku na kule. Ndipo macho yake yalipotoka katika uso wangu mzuri wenye urembo asilia kutoka kwa Muumba. Guys, mimi ni mzuri, mzuri sana, nasema tu matunzo ndo sina. But in case nikipata full package ya matunzo, I say nitatikisa ulimwengu mzima. Najijua vile nilivyokuwa nimependelewa na muumba wangu, Mungu wangu mimi katika urembo wa sura na umbo, niko vizuri. Hemedi aliponiona tu ni kama hakuwa naamini kwamba mimi niko pale. Akasema, Ivanka, nadhani pombe ni kama zilikuwa zinaanza kukata. Nikasema, yes, I'm here boss. Nilimjibu macho yangu akiwa chini kwa aibu, nilikuwa chumbani kwa watu bila hata ridhaa kwake. Akaniambia, Ivanka uko hapa? Nikasema mm. Akasema, please come close mami. Aliniambia akitanua mikono na kunitaka nisogee. Nilisogea. Sasa mimi nitafanyaje? Nitake nisitake, ni bosi wangu mimi, na yoyote ili kumfanya awe sawa tu. Kwa hiyo nilienda pale nikajikuta nimelala katika ubao wa kifua chake. Mapigo yake ya moyo ilikuwa yanaenda mbio sana. Akaniambia, thank you God for this opportunity again. Najua mimi ni mwenye bahati kubwa sana kwenye maisha yangu. Mtu nilimfikiria kwa siku nzima sasa yuko hapa kifuani kwangu. Nikulipe nini Muumba wangu? Nikulipe nini Mungu wangu? Alisema Hemedi kwa sauti yenye mikwaruzo ya uchovu. Sikumuelewa kabisa, nikajua labda ni pombe tu zinazunguka kichwani kwake. Ivanka? Abe boss. My name is Hemedi Harun. Alijitambulisha azifu sijui jina lake. Akaniambia, since day one na kuona kule kwenye graduation nilivutiwa mno na wewe. Na nataka kukwambia kwamba nataka uwe mke wangu wa maisha yangu yote, na uwe mama wa watoto wangu, mwandani wa moyo wangu, mpenzi wa roho yangu. Hemedi alizungumza maneno ambayo kwa sauti ambayo nilihisi kabisa alikuwa analia. Ilijitoa kwake yeye nikaanza kumtazama usoni. Ni kweli alikuwa analia. Akaniambia, nakupenda sana Ivanka. Sitaki kujua kuhusiana na jibu lako kwangu mimi, lakini kitu ambacho nakijua mimi ni kwamba unanipenda, lakini pia nikishapenda huwa nimependa, na najua jibu ni positive. Mimi nadili na moyo wangu unahitaji nini, na sijali kuhusiana na moyo wako unataka nini, lakini but know that kwamba nimeshakupenda na hauna chaguo lingine. Moyo wangu umetaka hivyo. Msikilizaji, nilishwa pause sasa. Mtu anakutongoza anataki kujua umekubali ama haujakubali. Yeye anajua tu moyo wake unakutaka na unatakiwa kuwa naye. This man uwe naye. Nilimtazama Hemedi bila hata majibu. Nikasema, unasema nini Hemedi? Mbona kabisa hata sikuelewi. Akasema, umenielewa Ivanka. Nakupenda na nataka uwe mke wangu over. Nimemaliza. Nilikuwa kama naota vile, but ndio uhalisia kabisa. Sikuwa na jibu la kumpatia zaidi ya kumtizama tu usoni. Tulitazamana kwa dakika kadhaa, then nikaona Hemedi akiinuka na hakuwa na nguvu kabisa. Nilimsaidia, ni jukumu langu. Nilimshikilia vizuri. Akaniambia nahitaji kuoga. Nikamwambia okay, where is washroom? Akasema is there. Alinionyesha, then nikawa nimemsaidia mpaka tukafika kule washroom. Akasema close the door please. Nikamwambia how Hemedi, unatakiwa kuoga, mimi nitakuwa nje nikikusubiri. Akasema no Ivanka please, I can't. Unaniona kabisa niko na hali ambayo siko sawa. Naomba nisaidie tafadhali, sina nguvu. As you can see. Alisema kwa sauti ya chini kabisa. Sasa mimi namsaidiaje huyu mwanaume jamani? Nawezaje kusimama mbele yake akiwa naoga? Na sijawahi kutazama vitu za watu kama hawa. Akasema okay. Nikamwambia mimi nitageukia huku. Nilimwambia na huku nikiufunga mlango. Niligeuka ukutani. Basi bwana, akazimaliza jezi zake, akaingia kwenye jacuzzi na kujilaza. Akasema maji please. Nikamuuliza unaosha wapi? Alinionyesha, basi nikawa nimejaza maji pale na kunikificha uso wangu kwa kiganja cha mkono. Maji yakajaa pale kwenye jacuzzi. Akasema shower gel, na kuomba nisaidie. Nikamwambia ndo nini tena? Akasema sabuni ya kuogea. Nikamwambia okay, iko wapi? Akasema fungua drawer za kabati.
Nikafuata kabati la mule washroom, nikawa nimefungua, nikachukua hiyo sabuni. Ni zile za maji za gharama sana. Si nikawa nimempelekea bwana, nikampatia kwa mbali, nimefunga vimacho vyangu. Akasema niwekee humo. Nikaifungua nikaanza kuimimina kwenye jacuzzi alipokuwa amelala. Nikasema my God. Hivyo unajua kwamba nilikuwa nimevutiwa na yale mazingira. Na mimi nilijikuta nipo ndani ya jacuzzi. Nikasema mbuza, nilipiga kelele maskini ya Mungu kuita jina la shangazi yangu. Akasema please don't make noise. Nahitaji tu uwepo wako hapa. I promise sitakudhuru bila ridhaa yako, please. Can we have some tuoge wote? Aliniambia kwa sauti ya sikioni iliyojaa mamlaka ya hisia kubwa. Nikamwambia please Hemedi, siwezi kabisa. Siwezi. Muda huo nilikuwa nalalamika. Naligusa lile lililokuwepo. Just imagine msikilizaji. Ndio juzi kati tu mmekutana. Akaniambia please Ivanka, sitakudhuru. Just for bath only. Sikufichi msikilizaji. Yaani kadri nilivyokuwa karibu yake ndio moyo wangu ulivyozidi kutamani na kumpenda, kutokana na pale ambapo nilikuwa nimekaa. Basi kilichoendelea hapo msikilizaji ni Hemedi alijiokotea kwa usichana. Alikapasua kale ambacho kalikuwa kananitia ukiburi. Licha kwamba nilikuwa nimesoma mpaka chuo kikuu, lakini nilikuwa bado sijawahi kabisa kuingia katika ulimwengu mkubwa. Nadhani utakuwa unanielewa msikilizaji. Kiukweli nilikuwa natafuta mwanaume wa kumtunuku tamu yangu mimi, lakini sasa nilikuwa sijampata mwenye kumpenda. Hemedi amepatikana, liwalo na liwe. Kwanza kutolewa na yule ambaye unampenda mwenye mvuto ni raha sana, hata kama akienda zake mwache tu aende, lakini kwangu nilikuwa najisikia burudani. Msinifuate akili zangu jamani, mwenzenu nilikuwa nimechanganyikiwa kwa Hemedi. Basi bwana, keka pale zilikuwa zimeendelea. Mtoto marehemu mimi nilikuwa nataka kumegwa, nilikuwa niko tayari kutoa yote, na sijui kama ina majeraha, ina maumivu, itajua yenyewe. Kwa tulisahau kuoga pale. Msikilizaji, sio mchongo, yani unakuja kuiona rangi nyekundu inatoka huko, sio mchezo. Akaniambia kwamba huu ndo ukubwa Ivanka, please don't cry, nakupenda na I promise nakuoa, lakini pia kuanzia sasa hautarudi nyumbani kwa shangazi yako tena, kila kitu kitakamilika ukiwa hapa hapa na mimi. Yaani Hemedi alikuwa anazungumza, but mimi nilikuwa nalia kwa si unajua tena msikilizaji. Asa muda huo huo mlango ukawa unafunguliwa. Nikasema atakuwa Kalen huyo. Hemedi akawa amechukua shuka akanifunika pale, naye mwenyewe akawa amejifunika. Na kweli mara Kalen akawa amefika huyu hapa. Alipotuacha sivyo kama alivyotukuta. Akasema oh sorry jamani, sorry. Alisema kwa aibu ya kutoka nje akawa ametufungia tena mlango. Hemedi akawa amechukua simu yake na kumpigia Kalen. Kalen, samani, nenda kwa kina Ivanka mwambie shangazi yake ajiandae kupokea wageni kesho asubuhi. Lakini pia asimtafute binti yake ninaye hapa. Sawa. So ndani ya wiki hii nahitaji kuwa ndoa inapita. Ah, huyu nilimsikia Kalen akishangilia kabisa. Nikasema kwa hiyo nimeolewa au? Nilicheka kimoyomoyo, siamini kabisa ninachokisikia. Hemedi akawa amepiga tena simu nyingine. Halo Darina, naomba maji ya moto chumbani kwangu. Akawa amekata simu. Hemedi alianza kunifanyia usafi pale na kunipatia vijitiba vya kutuliza maumivu pale. Jamani, nilikuwa nadekezwa. Yaani siamini, ghafla tu maisha yamebadilika. Hati naolewa. Au naota. Baada ya pale mlango uligongwa kweli, Darina akawa ameleta maji. Hemedi alienda akayapokea na kuyaweka kwenye kibeseni kidogo. Alinibeba akiniomba anikande taratibu miguuni, anikande taratibu kupunguza maumivu. Siwezi kumbishia, ndo mwanaume wangu wa kwanza na ninampenda sana.
Kwa hiyo alinipatia huduma kwanza. Alinitandika vichumvi visivyo na idadi. Nilifurahia sana maisha ndani ya muda mfupi tu. Hivyo tulimaliza kuoga, tukawa tumerudi katika 6 kwa 6. Mara ikaletwa supu nzito ya kuku pamoja na ndizi. Hemedi akaanza kunilisha. Tukashiba vizuri. Nikaomba pochi yangu nikawa nimeletewa. Kuangalia nakuta missed call zaidi ya 50 kutoka kwa shangazi yangu. Kwanza muda wenyewe ulikuwa ni saa 4 za usiku. Mbuza katuma hizo meseji. Hajui kuandika vizuri lakini kaunganisha maneno hayo ni balaa. Umepata wa baba sasa unalala huko huko. Asa ile message nilikuwa nimemwonyesha Hemedi, alicheka akavunja mbavu kabisa. Basi tulilala zetu usiku ule. Ulikuwa ni usiku mtamu, ni mzuri. Hemedi hakuacha kuendelea kusafisha ile njia ili tuiwe swafi na salama, isiwe yenye visiki na miba. Nakumbuka asubuhi na mapema aliagiza watu wake vizuri kulivyokucha, watu wa heshima, kuelekea kwa shangazi yangu, Shangazi Mbuza. Walienda wakawa wamejielezea vizuri kwa uzuri kabisa. Mbuza hana hata shida. Alikuwa anataka tu mambo official, sio kutumiana tu na kuchezeana kama mpira. Alikubaliana na kila kitu shangazi yangu. Na mahari ililipwa. Hemedi aliamuru watu wake wamhamishe shangazi yangu mimi kule Uswahilini. Akawa amepewa bonge moja la jumba jamani la kifahari shangazi yangu. Basi kila kitu kikapangwa na ndoa yetu ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Alhamisi usiku tukiwa tunajiandaa kukulana pale, nilikuwa nimemuuliza Hemedi. Nikamwambia yule mwanamke aliyekuwa anakugombeza kwenye simu ni nani? Na wazazi wake Hemedi wako wapi? Hemedi akaanza kuniambia, akasema yule mwanamke alikuwa ni mchumba wangu official kabisa. Badala yake alibeba ujauzito wa mwanaume mwingine na akawa na force mimi ni muoe. Eti akijifungua atampeleka mtoto kwa babake na mimi na yeye tutaendelea eti kuishi. Sasa mimi nikaona hapana. Ndipo nilipoamua kumwachia nyumba na kuhamia hapa tulipo. Hemedi anasema hivyo, ananisimulia nilikuwa naumia sana. Ndio chanzo cha yeye kuwa mlevi kumbe ile siku. But the day ananiona, anasema alivutiwa sana na mimi. Akasema mimi ndo mke wa kwake yeye, yani mwanamke sahihi katika maisha yake. Akasema tukifunga ndoa tutaenda Florida, Marekani kuona wazazi wake. Wao wanaishi huko. Ni waandishi wa habari za abroad. Nilimpatia pole sana Hemedi kwa kukosa penzi lililokuwa bora, lakini nilimpatia hongera kwa kunipata mimi. Jambo la kwanza nilimpatia lile kumbato zito la maana, nilimtandika sana machozi. Tulimaliza kumegeana vya usiku, tulipata usingizi mtamu kabisa kwa siku hiyo. Ijumaa si ndio hii sasa? Kila kitu kiko vizuri, well organized. Tulipendeza kupita kiasi. Shangazi yangu Mbuza jamani alikuwa amewaka vibaya mno, yani uzee uliishia kule kule alipokuwa amehamishwa. Mimi na mpenzi wangu, kipenzi cha roho yangu, tulipendeza sana. Shemeji yangu kale ni sasa. Handsome boy aliulamba vibaya mno. Kwa hiyo tulifunga ndoa yetu na shangazi yangu Mbuza alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kumwambia Hemedi asije kuniacha kaenda kwa mama wengine huko. Basi baada ya siku mbili tatu tukawa tumemwaga shangazi na wengine pale, tulipanda ndege tukaelekea Florida kwa ajili ya honeymoon. Tulienda bwana, mimi na Chibaba. Namba moja wangu. Mnajua nini? Tulifunga ndoa siku ya Ijumaa iliyopita, ya juzi tu hii. Ya juzi hapa. Na ninavyoongea hapa bado tuko honeymoon huko Florida. Si mnanielewa? Wazazi wake wananipenda jamani. Yaani wanatamani tuhamie huku huku Marekani. Eti tusirudi Tanzania. Jamani ni raha sana kupendwa. This time na enjoy guys. Yaani ni humu tu. Humu tu. Hemedi wangu muda wote ananipa humu tu. Yaani ananifanya mimi ni enjoy by the way. Nakula mbupu tu naweza nikakwambia. Kwa tukitoka hapa ameni promise kwamba tunaelekea Morocco kwa ndugu zake wengine. Asa naishi maisha expensive, expensive life. Bila hata kutarajia jamani. Nikirudi Tanzania nitawalika mje nyumbani kwangu mle na kunywa, sawa eh?
Kwa hiyo niacheni jamani, ni enjoy, nijilambe burudani na Hemedi wangu. Hemedi sio nani? Hemedi Desperito Papito Senchinyo Mwamnyeto Kreti Mwamposa Papi Ai. Ndio mwanaume wangu mimi bwana. Kwa hiyo hiki ndio kistori changu jamani kifupi, na mimi nikasema nishare na nyie. Ni wape burudani kuhusiana na nilipokutana na Hemedi mpaka sasa hivi tuko naye jamani. Kwa hiyo maisha yanaenda vizuri sana na namshukuru Mungu by the way. Hatuna magomvi, hatuna kila kitu. Anti Mbuza ananipenda huyo. Ana maisha mazuri sasa hivi ninavyokuambia. Yaani ni zaidi ya Mama Dangote. Asanteni kwa kunisikiliza bwana msikilizaji. Hii ni Simulizi ya Ivanka. Ulikuwa na mimi msimulizi wako Mr. Elnai Simulizi kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika tamati. Kubwa zaidi usiache kulike, kucomment na kushare. Lakini mimi nakupenda sana bwana msikilizaji. Nakupenda sana kwa kuwa ambao unanisapoti. Hauoni changamoto yoyote kunipigania na kunisapoti. Mungu akubariki sana. Unajua nini? Huwa kuna nyakati nakaa kabisa nawaombea nyinyi mashabiki zangu. Mungu awape roho fulani vya kupenda kabisa kazi zangu. Na nimshukuru kuna dada mmoja anaitwa Fatuma Ramadhani, kitu kama hicho. Fatuma. Bwana huyu dada Mungu ambariki sana. Alinitafuta juzi kati kupitia namba yangu hiyo ambayo unaiona kwenye cover la simulizi hapo ya WhatsApp. Namba jumlisha 255788861519. Alinitafuta akawa ameniambia yuko Katari. Yuko Katari. Samahani sana kumweka wazi, lakini alinisupport sana. Alinitafuta Mr. Elnai, okay, najua kabisa ni haufanyagi kazi, una changamoto fulani nini na nini na nini, lakini mimi nataka ni support kitu fulani. Of course alisupport kitu fulani ambacho sikukitarajia by the way. Mungu ambariki sana yule dada. Mungu amuinue kwa viwango vikubwa. Yaani bado naendelea kukomaa msikilizaji, najichanga, kuna vifaa natakiwa ninunue ili kila siku ndo naleta kazi. Msione kimya, kuna changamoto naipitia. Na ndio maana bado nahitaji support kutoka kwenu. Nahitaji sana michango yenu jamani. Na waombeni sana kama kweli mnapenda kazi zangu, naombeni sana support yenu. Namba yangu hiyo hiyo ukiiona hiyo ya kwenye cover hiyo ya simulizi ndio namba hiyo hiyo. Kwa popote unaweza ukanitumia pesa yako. Ni namba ya Airtel ya Tanzania, lakini pia kama utahitaji Voda utanitumia WhatsApp ujumbe, alafu mimi nitakutumia namba ya Voda. Nitumie bwana kiasi chochote. Kiukweli ni pesa ambayo nimebakisha ndogo sana. Ndogo mno. Kama laki kadhaa tu hapa. Kwa naombeni msiniache bana, nisaidieni sana. Na ninawapenda. Asanteni na Mungu awabariki. Asante kwa kunisikiliza. Bye bye. Thank you.